Watanzania, hata mkiandamana hiyo tarehe 29 na mkamchagua mnayemtaka, mkumbuke kwamba hali ya maisha itaendelea kuwa vile vile, maskini atabaki kuwa maskini, tajiri atabaki kuwa tajiri. Kodi lazima mtalipa, tozo lazima mtatoa, ufisadi bado utaendelea na mtaendelea kutekana wenyewe kwa wenyewe, huku lawama zote mkimpa mtawala. Stay safe and bye bye.
Tunataka katiba mpya watu wote, tunataka katiba mpya, tunataka katiba mpya. Kama kuheshimu vitabu tungeheshimu vya dini. Nani kasema maendeleo yanaletwa na kitabu kilichotungwa kikaekwa hapa?
Tunataka dunia ijue kitu gani kinachoendelea Tanzania, uvunjaji wa haki, ukanyagaji wa katiba na ukandamizaji wa haki za binadamu, na jinsi gani serikali ya CCM ilivyoishiwa pumzi kuamua kutumia dola kubaki madarakani. Na ndio maana hawataki kabisa katiba mpya. Lakini sisi tunawaambia wanawake wa Chadema tuko tayari kuongoza mapambano kuidai katiba mpya.
Watu wa Tanzania, naona mnapanga maandamano tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu, si ndio? Mwezi wa 10 mwaka gani? Mwaka huu. Sasa wanasema wanaandamana sababu hakuna democracy in Tanzania, na ni ukweli, sababu sasa the two opposition leaders wenye walikuwa pale Tanzania tunajua ndoto zao zimezimwa, si ndio? Opposition imeweza kufinywa kabisa, si ndio? So sisi tutaambia watu wa Tanzania, mkitaka kitabu cha maandamano tuko nacho, si ndio? Hata ile ya Napal si ni sisi tuliandika, na ile ingine ya Chakwera si ni sisi tuliandika. Sasa hata nyinyi wa Tanzania mkituhitaji, kitabu tuko nayo my friend, hatuwachukii, ni kuwadharau kidogo sababu mmekubali kukaliwa, si ndio? Lakini kama mmeamua kama baya baya, kitabu tuko nacho, na kitabu chetu ni Mufti kwa Kiswahili, si ndio? Wa Tanzania, amkeni ndugu zetu, najua hii maandamano itafanikiwa na mtafanya huyu mtu akuwe half term, si ndio? Si huyu mama ni half term? Si hata tunajua ile kiti amekalia ni ya Mukufi. Tunajua hiyo kiti ya kupigania ilikuwa ya ule president alikufa, si ndio? So huyu si ni half term? Si huyu tofauti yake na Kindiki hakuna kitu, amekalia ni ya kuachiwa. So.
Jamani, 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 changamoto ya maji Mkolani imekuwa ni kubwa sana. Mkolani, Lelini, unaenda hadi huko Iseni, yani hususani kwa hapa Mkolani changamoto imekuwa kubwa sana. Wamama hawalali, wababa hawalali, saa 11 tu wameachia vitanda. Angalia hii foleni, watu wamekuja toka saa 11 mpaka saa hizi saa 5 hawajapata maji, na haya ni maji ya kisima. Huu ni mwindombinu wa mtu fulani tu alijiwekeza hapa, ndo anaisaidia yani kuhudumia Mkolani nzima, na ndoo ni shilingi 200. Jamani, ziwa liko hapa, viongozi, injinia wa maji, mkurugenzi wa jiji la Mwanza, jamani tunateseka sana. Lakini ukiangalia kauli mbiu ya Mama Samia inasema imemtoa mama ndoo ya maji kichwani, lakini bado tunateseka. Wa mama watavunja miji kwenye familia zao, watavunja miji. Unaona, na hapa kuna bustani ya mboga mboga. Huyu mwenzetu amejiandalia kilimo chake kwa kutumia haya maji ya kisimani, lakini amefanya msaada tu wa kutuhudumia kwa ndoo shilingi 200, lakini bado tunateseka. Idara ya maji wanapita kukagua mabomba, wanasoma mita, anakuja kutukatia maji. Jamani, wamama hawana maji ndani, hawajaosha vyombo, hawajapika, hawajadeki ndani, kuoga imekuwa ni changamoto jamani.
Es Salaam, kaione Bongo, kaione madaraja Magufuli, Ulaya tupu.
Ukija kwa Samia
Samia mimi sijamuona,
Hiyo mjui.
Simjui wala sijamuona katika shughuli za Tanzania.
Kwa nini?
Ambaye mimi namkubali kabisa. Ni rais kweli, lakini habari yake anawasaidia. Angalia Samia, tunachomkataa, anaenda kumpa hela Shomari Kapombe, wakati Shomari Kapombe analipwa na Simba, anaenda kumpa hela Wakati Shabalala analipwa hela nyingi na Simba, anaenda kulipa kumpa hela Harmonize, wakati Harmonize ana hela nyingi. Je, hawa mafukara ambao watoto wao wanalala na njaa barabarani, wanashindwa kusoma, atawasaidia nini Samia? Samia sana anasaidia matajiri. Basi hawa wakina Shabalala, wakina Shomari Kapombe, wakina Harmonize wamchague. Mimi Mgogo hapa stendi Mkata.
Uswano.
Uswano Araba.
Hela ya kustaafu kule 25% mshahara wa rais. Hela ya ubunge, mkitaka mjue yule mama hatari kwenye hela, na fungulieni. Yule hatari kwenye hela anajua mumewe sasa hivi sio rais, lakini bado anataka kuendelea kupata hela tu. Mbunge wa bunge la nini? La Jamhuri ya Muungano wa Taifa. Sawa. Posho yake unajua kwa siku 230,000. Aingie bungeni akaseme na asiseme. Akishamaliza kikao cha bunge na saini 230,000. Hiyo sitting allowance, hela ya kula tu hiyo. Salima hii haitoshi. Kila mwezi mmoja milioni 13 hiyo mshahara wa mbunge. Salima haitoshi. Kila baada ya miezi mitano anapostaafu milioni 400. Haitoshi jamani, imekuwa bahari ambayo haitosheki, maji yote ya bahari kwenda kule haitosheki. Alafu nyinyi ndio mnakaa sema yote ndio Mungu. Hakuna Mungu wa namna hiyo. Jambo unaweza kufanya kwa mkono wako, unamwachia Mungu. Tarehe 29 katumie kalamu yako kwenye chumba chako cha siri, mchague Mheshimiwa Makamba awe mbunge wenu. Na haya mambo yanawezekana. Haya mambo yanawezekana. Mchinga ni wanamchinga, wanamchinga ndio nyinyi hapo. Wao siku hizi wafanya mikutano inajaa watu hatari. Sababu gani? Mama Salma anadharau. Hiyo clip ndugu yako afu irushe Mama Salma asikie. Hiyo clip ndugu yako afu irushe Mama Salma asikie. Mama Salma anadharau. Anasema wanamchinga wamekubali yeye mpaka ataposema yeye basi. Inaingia kwenye akili. Inaingia kwenye akili ndugu zangu. Leo tunapoongea hapa. Leo tunaongea hapa. Tarehe ngapi? Tarehe 12. Mtu ana mkongo anakunywa dumu moja la maji shilingi 1000. Mtu ana mkongo. Wewe uniambia mtu ana mkongo anasema Salima mpaka sasa mwenyewe basi. Nyinyi mnaamini hicho kitu? Haiwezekani nyinyi. Mjitathmini. Mumuonyeshe hasira. Tarehe 29 Mama Salma mwambie kwamba hii Mchinga sio ya kwako. Mchinga ni ya wanamchinga. Mchinga ni ya wanamchinga, wanamchinga ndio nyinyi hapa. Kura zenu pelekeni kwa mheshimiwa hapa. Nataka niwaambie ni kitu. Salima na mumewe pesa wanayoipata, walioipata haiwatoshi. Bado wataka waendelee kupata pesa tu. Kila miezi mitatu serikali inaingiza pesa jimbo la Mchinga milioni 35 kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Mchinga. Kila miezi mitatu. Maana yake ndani ya miezi 12 milioni 35 inakuja mara ngapi? Mara 4. Inafanya kazi gani? Inafanya kazi gani? Haimtoshi, yote ya kwake yeye. Sasa muangalie Mama Salma yuko mtu hatari. Hela ya kustaafu kule.
Habari zenu wa Tanzania. Kwa miezi michache sasa tumekuwa tukielimishana kuhusu no reforms, no election. Tulifanya hii movement mpaka nchi nzima ikaelewa. Movement imekuwa kubwa, kila mtu kaielewa. Sasa inabidi tu shift focus na tuingie kwenye ile phase ya no election. Sawa, hiyo phase ndo hapo maandamano ya amani yanapoingia, maandamano ya kitaifa yanapoingia. Sasa umefika wakati wa sisi kutoka kwenye kulialia, kwenye kulalamika, kwenye kuongea na tunaenda kwenye vitendo. Cha kwanza ni lazima tuelimishane, ni lazima tufanye kampeni ya haya maandamano ya tarehe 29. Haya maandamano hayatatokea tu hivi hivi kimiujiza. Lazima kampeni kubwa ifanyike. Kampeni ya kwenye social media, kampeni ya nje ya social media. Kila mmoja wetu, kila siku kabla hujaingia kulala, jiulize, leo mimi nimetoa msaada gani kwenye haya maandamano ya tarehe 29? Nimeongea na nani? Nimetoa vipeperushi vingapi? Sasa hivi ukikuta watu wanaongelea hawampendi Samia, wakatisha hapo hapo, waambie jamani, kuna maandamano. Hakuna tena kuongelea tumpendi Samia, tunaonewa, tunafanya hivi, tunapigwa sisi na polisi, watu wanatekwa, ufisadi ndio ufisadi, maisha magumu, hakuna dawa, hakuna nini, nchi haieleweki. Tusiongee tena hivyo. Sasa hivi tunaongea suluhisho ni nini? Suluhisho ya haya yote tukumbuke, kuna suluhisho moja tu, ni maandamano ya kitaifa, maandamano ya amani. Tarehe 29 Lazima tuelimishane kwamba kila Mtanzania akitoka ndani tarehe 29 hakuna mtu wa kuumia, hakuna mtu wa kufa. Kila mtu akitoka ndani saa 1 asubuhi tarehe 29, by saa 6 Tanzania mpya imezaliwa. Kutukumbuke kwamba iliwachukua vijana wa Nepal masaa 36 tu kuipata nchi yao, nchi yao kuzaliwa upya. Tanzania tunaweza tukafanya hata chini ya hayo masaa 36 tukapata nchi mpya. Lakini inabidi tuache uoga, inabidi tujitoe na tujiweke tayari kisaikolojia kwamba sasa hivi watakuja na vitisho vya aina yote, kwa sababu hawa watu, kumbukeni, hawalindi amani ya Tanzania. Hawa watu hawaipendi Tanzania. Wangependa Tanzania wasingekuwa wanafanya wanachokifanya. Wanalinda ile mimali yao, wanalinda watoto wao kuwa na zile bilioni 14 benki, wanalinda watoto wao kucheza na dola 300,000 nyumbani, wanalinda miji wagon, mi Rolls Royce, yani wanalinda pesa wanazoiba waenda kununua mijengo Dubai. Hawalindi amani. Kwa hiyo tukumbuke watakuja na vitisho vyote, na tukumbuke kuwa hata wananchi wa Nepal
My friend, eti wanasemaje? Kwamba watashinda kwa kishindo. My friend, kwani mnashindana na nani? Mnatuona sisi kama hatuna akili eh? Mnatuona sisi wa Tanzania kama hatuna akili my friend eh? Eti wanasema hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi. My friend, sisi ni watu wazima tunaelewa, na Oktoba tunatoka, hakuna kucheka na mafisadi wewe.
Ngoja mimi nione hivi hawa wagombea wanatuonaje na wanatuchukuliaje sisi? Hao walioambiwa wanaletewa Arnold Schwarzenegger huko wana miezi mitatu hamna maji Arusha mjini. Mtakuja kucomment watu wa Arusha mtaniambia. Nimeona leo mtandaoni wanalalamika watu wa Arusha mjini wanatafuta chemichemi za maji ili wapate kuchota maji hata ya kwenda kufulia nguo zao na kufanya matumizi. Hamna maji. Wana miezi mitatu Arusha mjini hamna maji. Alafu juzi wanaambiwa tutawaletea Arnold Schwarzenegger siku ya mkesha sijui ya mwaka mpya, wanashangilia. Yaani sijui wanaendaga kwenye mikutano, sijui akili zinakuaga zimeendaga wapi? Mnashangilia, mnaambiwa Arnold Schwarzenegger, mlishindwa nini kumwambia mbunge wenu kwamba mna shida ya maji? Nimeona mnalia leo mna shida ya maji. Mlishindwa nini kumwambia mbunge wenu mna shida ya maji? Alafu leo mnalia maji. Hey, mmeambiwa Arnold Schwarzenegger mmeshangilia. Hivi nyewe uaga akili zenu zinakuwaga zimeendaga nani zinakuwaga zimeendaga kisogoni, zinakuwa zimeendaga mgongoni. Mbona mimi siwaelewa? Mkaga kwenye kampeni mnashindwa kuambia hao wanaoomba nyie kura, kwa nini msiwaambie kero zenu? Mnaomba mnaletewa Arnold Schwarzenegger, mnashangilia. Hivi mpo serious nyie watu wa Arusha? Mnataka maji, mnataka Arnold Schwarzenegger. Kwa nini msingemwambia huyo mgombea wenu kwamba sisi tuna matatizo ya maji hapa, tuna mwezi wa tatu tunalia maji, tunatafuta maji kwenye chemichemi? Mnashindwa nini kumwambia huyo? Mmeambiwa Arnold Schwarzenegger mnasherehekea. Mnashangilia, mnashangilia nini sasa nyewe humu zimo kweli? Hebu amkeni. Ombeni vitu vya msingi kwa wagombea. Arnold Schwarzenegger, mnashangilia, mnashangilia nini sasa? Hebu amkeni vichwani. Acheni upumbavu. Hamna maji mwezi wa tatu mnamshangilia Arnold Schwarzenegger. Anawasaidia nini akiletwa hapo kwanza? Anawasaidia nini nyewe wananchi? Anawapa nini yeye Schwarzenegger? Mnataka mkajifunze ngumi?
Ninalani, ninalani, ninalani kwa tendo la nyinyi wajumbe wa nyumba kumi kumi kupita katika makazi ya wananchi na kuwarubuni kutoa kadi za kupigia kura. Unazipeleka wapi? Umepewa baskeli, umepewa pikipiki, unababaika. Waacheni Watanzania, muda ukifika wajitokeze kwa wingi wakafanye maamuzi yao. Wanaompenda watamchagua. Sasa unaanza kuhangaika usiku, unagonga gonga milango ya watu. Hii sasa ni azi, hii ni kero, hii ni kero. Hebu badilikeni, mnawasumbua wananchi. Wananchi, muda ukifika, tunaelekea tarehe 29 Oktoba, tokeni kwa wingi mkapige kura, mkafanye maamuzi yenu stahiki. Hii mjumbe anaokuja wewe anaandika daftari, namba sijui ya hiyo kitambulisho chako, vingine anapoteza, anaondoka navyo. Na lani vikali hiki kitendo, mnapigwa changa la macho. Fanyeni maamuzi yenu, muda ukifika, chukua kadi yako. Wenzenu wanapewa magari yenye thamani, wewe leo unababaika na kibaskeli, kipikipiki. Wewe kwa akili yako kweli wewe unashindwa kufanya tathmini? Tunapoelekea sio pazuri. Acha kuwasumbua wananchi.
Hebu fikiria, ana balozi wa nyumba kumi, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, afisa tarafa, Dasi, mkurugenzi wa halmashauri, mkuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa. Ana majeshi yote, jeshi la polisi, jeshi la magereza na jeshi kwa ujumla, vyote anavyo. Ana viongozi wa chama chake kuanzia ngazi ya tawi, kata, majimbo au wilaya, mkoa mpaka na taifa kwa ujumla. Ana mabango nchi nzima, nchi nzima yamebandikwa kwenye mawe, kwenye miti, kwenye nyumba za watu, vichochoroni, mbao za matangazo mjini, kote kabisa. Mpinzani wake mkuu yupo gerezani, wanatafuta namna ya kumnyonga. Alafu inakuwaje wanafanya show off mpaka kupitisha helikopta angani na magari ya ardhini? Unashindana na nani? Unashindana na kimvuli? Kwa nini mna paniki namna hii? Wacheni kupaniki. Dabi si tunaicheza tarehe 29 Oktoba wazee. Nyesi mnasema Simba tuliweka mpira kwa pani. Tarehe 29 tunaipiga. Hata bila refa tunaipiga tarehe 29. Lazima tuipige dabi. No reforms, no election.
Hawajapewa mikopo. Hivi karibuni juzi Watanzania tena wanaamba jamani, kuna pesa zipo. Hii ni aibu. Kuna zile pesa za vijana, walemavu, wazee walikosa halmashauri, manispaa. Leo hii wameshaanza watu wanasumbuliwa huku huku, kuna mikopo, hela za nani? Bwana wewe, siku zote ilikuwa wapi? Leo hii unaambia bwana watu mkae watano watano. Katika watu watano watano, sijui kuna mkopo katika watu watano mnagawa akaunti yenu milioni 10, mgawane milioni mbili mbili. Mwingine idea hata biashara ana, elimu stahiki ya biashara mwingine ana. Utakuta mwingine ana lengo hili, mwingine anachukua ile hela akamtunza shoga yake kikoba. Kuna hali ya hatari. Wengi watafungwa, wengi watakimbia ndoa zao, na wakina baba wengi watalala mitini. Kwa sababu hii yote inakuja ni changa la macho. Kama pesa inatakiwa walipwe mapema kabla ya uchaguzi, na ukishapewa hiyo pesa sio lazima wakawapigie wao kula au chama tawala.
Oya wana, mkiniona nimetekwa msishangae, kuna gari hapa inanifuata nyuma nyuma toka niko Mbalizi. Nahisi wataka kuniteka, kila kona ninayopita naikuta hii gari ipo. Hii hapa, kwa hiyo naona nikimbie ili nitoe taarifa. Mkiona nimetekwa sionekani, mujue ndio hivyo nimetekwa mwenzenu. Sasa.
Utawala wa kijeshi kuongoza taifa huwa ni hatari sana, yaani kwa asilimia kubwa huwa ni hatari sana, na wananchi baadaye huwa wanajuta. Unaona huyu bwana anaitwa Kanali Doumbouya. Huyu mimi ni rafiki yangu kwa sababu tumekaa kwenye makempu mbalimbali huko Israeli, Faransa, wapi. Huyu bwana alifanya mapinduzi Guinea. Sasa miaka 4 iliyopita, jana nimeona kule Guinea wanapiga kura wananchi. Aliingia kama kiongozi wa mpito ndani, akasema naingia kwa mwaka mmoja, baada ya mwaka mmoja unakuja uongozi wa kiraia, tunaleta katiba mpya, uongozi wa kiraia. Mpaka leo ni miaka 4. Jana wananchi wanapiga kura Guinea itakayotoa mwanya wa ruhusa yeye pia kiongozi wa kijeshi kugombea urais. Maana yake nini? Hatoki. Jana nimempigia simu.
Kwenye maeneo yao wengi sana. Nakumbuka miaka ya nyuma, kipindi cha John Pombe Magufuli aliunda kamati ya mawaziri 8, ikaleta makamati ya mawaziri 8 ikapita nchi nzima kuidentify maeneo, na maeneo takriban vijiji 970 vilipewa ruhusa wananchi wale waishi katika yale maeneo. Lakini baada ya miaka 4 baadaye, wananchi wale katika yale maeneo ambao waliruhusiwa kuishi wanaondolewa leo. Kuna operation nyingi sana zinafanyika, wanaondolewa katika maeneo yao wananchi hawa. Sasa wananchi hawa hawana pahala pa kukimbilia, hawana mtu atakayewasemea, kwa sababu watu hawa wanaotakiwa kuwasemea ndio hawa wanaowagandamiza. Hili ni jambo ambalo wananchi mnatakiwa kuchukua hatua madhubuti na hatua za dharura.
Kwa sababu baadaye, baada ya uchaguzi huu wananchi mtateseka zaidi na zaidi, sio kawaida, mtapata matatizo makubwa. Nitazungumzia pia swala zima la ajira. Mtakumbuka swala zima la ajira katika nchi imekuwa ni tatizo kubwa sana. Ni bomu ambalo linasubiri kulipuka, linaweza likalipuka muda wowote. Mnaweza mkaelewa, lakini ni watu wachache sana wanaoweza kuelewa haya ninayozungumza haya. Swala zima la ajira, kuna vijana wangapi leo kila mwaka wana graduate watu milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira, lakini watu 200,000 peke yao ndio wanaopata kwenye ajira kwenye sekta rasmi na sekta ambazo sio rasmi. Lakini sioni initiative ya chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, ikieleza sera zao namna gani watatatua swala zima la ajira. Na hii nimesababishwa na nini? Ni kwa sababu wao na familia zao wamejipa nafasi ya ajira. Hivi nikuulizeni, ni Mtanzania yupi leo? Ni Mtanzania yupi leo ambaye ametoka kwenye familia ambazo ni royal family ambayo hana ajira? Hawa watoto wao kwa nini hawakosi ajira? Watoto wa viongozi. Kwa nini watoto wa viongozi wao wakimaliza chuo wanapata ajira? Kwa nini hao ambao wanahangaika na swala zima la ajira na tatizo la ajira ni watoto wa makabwela, watoto wa maskini? Halafu ninyi watoto wa masikini leo mnasomba, mnawekwa kwenye malori, mnasomba, mnawekwa kwenye matipa, mnaenda kujaza mikutano ili kusudi ionekane mikutano imejaa. Nyinyi watoto wa makabwela nyinyi, halafu baadaye hamtasikilizwa nyinyi. Ndio maana waambieni nyinyi watu maskini nyinyi wa Tanzania maskini, kitu pekee ambacho kinaweza kuwasaidia ninyi ni kuungana. Uunganiko wa nguvu yenu wa Tanzania maskini ndio utakaoleta heshima kwenu. Mtasikilizwa. Bila kufanya hivyo mtaendelea kunyanyaswa, mtaendelea kuteswa na mtaendelea kutumikishwa tu. Mtawekwa kwenye malori, mnawekwa kwenye malori kama ng'ombe. Nyinyi mmekuwa ng'ombe nyinyi maskini. Kwa nini wao na watoto wao hawaingii kwenye hizo ng'ombe, kwenye hizo malori kama jinsi mnavyosondekwa nyinyi, ambao mmefanya kama ng'ombe nyinyi, mmefanya kama mifugo ng'ombe, mnawekwa kwenye malori? Ni aibu kubwa sana hii. Lakini imefanyika hivi kwa sababu nyinyi mmejirahisisha, mmekuwa ni very cheap. Nyinyi raia wa Tanzania, nyinyi raia maskini, mmejifanya mmekuwa mmejirahisisha kiasi hicho. Mnapewa shilingi 10,000, mnapewa ubwabwa, mnapewa t-shirt, mnapewa kanga, halafu mnaenda mnasondeka kwenye malori ili kusudi mkajaze mikutano. Hivi nyinyi wa Tanzania, nani kawaloga nyinyi wa Tanzania? Nani kawaloga? Halafu mkitoka hapo mnaanza kulalamika ajira. Kwa nini leo ukiangalia mfano katika syndicate ya bunge tu, wabunge asilimia kubwa ya wabunge walioteuliwa mwaka huu ni watoto wa viongozi na familia zao na watu wao ambao wako karibu. Kama sio mtoto wa kiongozi ametoka kwenye familia ya kiongozi, au kama sio ametoka kwenye familia ya kiongozi, lazima awe na association na familia hizi za viongozi. Huwezi ukawa mbunge leo kama sio chawa na kama utoe katika ile familia za viongozi. Ni nani kiongozi yupi na ni mbunge yupi ambaye unafikiri katika wewe mtaa wako wewe ambaye ametoka from nowhere? Wote wametoka kwenye familia zile zile za viongozi. Ina maana wao viongozi wao viongozi ndio wanaofaa kutuongoza sisi. Sisi ambao tunatoka kwenye familia za makabwela hatuna uwezo wa kuongoza katika nchi hii. Tumefikaje hapa Watanzania? Ninawaomba Watanzania muhamasike. Swala zima la ajira ni bomu ambalo tunatakiwa tusimame sisi kidete kwa ajili ya kupigania haki zetu. Kwa nini sisi makabwela tufanye tu tuwe ni watu tu wa kutumikishwa tu? Sisi kazi yetu ni kutumikishwa tu. Wao wanafaidi nchi yao. Kwa sababu wao wanachokifanya wao ni kwamba wanatengeneza imperial power, wanatengeneza mfumo wa kifalme, mfumo wa kiutawala, yani wa kuachiana, wa kupokezana madaraka. Akiondoka mama anakuja mtoto, akiondoka mtoto anakuja shangazi, anakuja mjomba, anakuja mkwe, anakuja nani. Kweli namna hii unakuta familia ya mtu mmoja, viongozi wote, wote watoto na watoto wajomba wa nini, wote ni viongozi katika nchi. Hivi kweli inawezekana vipi? Na sisi Watanzania kwa nini tukubali jambo hili? Kwa nini tukubali jambo hili? Hauoni kwamba hili ni jambo la hatari zaidi?
Na nawaambia sisi nyinyi wana CCM, viongozi mliopewa dhamana, angalieni swala hili kwa jicho la pekee. Kuna hatari mbeleni itakuja. Yale yanapeo kwa ni wapi kule Nepo Napeli yaliyotokea kule yanaweza yakatokea Tanzania. Mnatakiwa mtafakari kwa kina sana viongozi. Na waonya na nawasihi kwa unyenyekevu mkubwa. Lipo siku ambayo haina jina. Hawa Tanzania hawa msiwaone kwa sababu ni mambumbumbu, ni kwa sababu labda kama wanamtindio wa ubongo. Ipo siku akili zitarudi, mtapata matatizo makubwa, mtapata matatizo makubwa. Na waomba sana Watanzania, kikubwa cha kufanya kikubwa zaidi ni kuunganisha nguvu. Najua tumegawanya vipande vipande, tumegawanya katika dini, tumegawanya katika swala zima la imani ya kisiasa, tumegawanya katika imani za mambo ya kikabila na vikanda. Tumegawanywa, ndio maana hatuna mshikamano. Ninawaomba mshikamano uwepo, tuachaneni na mambo haya ili kusudi tuitetee heshima ya nchi yetu. Leo madini yetu yanaondoka tu, hakuna mtu anayejali. Nani anayejali kuhusu madini yetu? Kama viongozi hao tuliowateua, hawa viongozi tuliowachagua, tuliowapa dhamana ya kuongoza nchi, lakini hawezi kujali kuhusu madini yetu, hawezi kujali kuhusu ulinzi wa madini yetu. Sasa ni nani tena? Kuna mjomba gani atakayekuja katika nchi hii, atakayetusaidia katika nchi yetu ili kusudi rasilimali zetu ziwe kwa ajili ya wananchi? Kwa sababu kwa mujibu
Constable Kenya